Top TV, Truth of the People.
Msifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, mahali popote upo, jina langu ni Father Francis Mwangi na mimi nafanya kazi katika parokia ya St. Mary's Ongata Rongai, na ninataka tuzungumze na wewe mtazamaji kuhusu uchaguzi ujao katika nchi yetu ya Kenya. Mwaka wa 2022 kutakuwa na uchaguzi nchini Kenya. Nchini Kenya katiba inaruhusu uchaguzi unafanywa baada ya kila miaka 5. Na ni haki ya kila mtu mwananchi ambaye amefikisha miaka 18 na kuendelea kuchagua, na pia anaweza kuchaguliwa. Na kwa hivyo ninataka kwa vipindi kadhaa tuzungumzie uchaguzi mkuu ujao. Na jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba uchaguzi ni muhimu katika maisha ya wananchi mahali popote wapo. Waweze kuchagua viongozi wao ambao wataweza kuwa viongozi au wasaidizi wao au watumishi wao kwa muda wa miaka 5 kutoka chini mpaka juu. Na kwa hivyo uchaguzi huja na kwenda, lakini nchi inabaki vile ilivyo. Na kwa hivyo kitu ambacho nataka kuzungumzia kwanza leo ni umuhimu wa amani. Umuhimu wa amani. Tunahitaji amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tunahitaji amani. Tumeona already moto, sio moto, lakini tumeona kwamba kuna changamoto. Watu wameanza kuongea na kufanya campaign za uchaguzi. Na tumeona kwamba already ni kama kuna mgawanyiko hapa na pale. Ni haki ya yule ambaye anataka kusimama afanye kampeni yake kwa amani, na watu ambao ni wafuasi wake pia wawe na amani. Na ndio sababu maaskofu wetu wa Kenya wameandika barua na wamezungumza kuhusu jambo hili kwamba Kenya ni moja na Kenya iwe moja kabla na wakati na hata baada ya uchaguzi. Na umoja huo unaweza kuletwa kwa njia ya amani. Na amani kama vile hata Kristo alizungumzia, amani yangu nawapa, amani yangu muwe nayo. Kristo mwenyewe alizungumza. Na hata alipofufuka alikuja na akawaambia mitume wake, amani iwe kwenu. Na hilo jina amani ni kuwa watu wako na umoja. Hakuna vita, kuna ule umoja ambao unapaswa kuwa kwamba mimi nakuona wewe kama mwanadamu, kama umeumbwa na mfano wa Mungu. Na kwa hivyo ni kuheshimu. Na kwa hivyo amani ni ile hali ya kuwa na utulivu ya kila mmoja wetu, mtu binafsi, familia, jumuiya na nchi nzima, kuwa na ule good atmosphere kwamba ninaweza zunguka Kenya hii bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na hofu. Ninaweza kufanya kile ambacho ninahitajika kufanya bila kuogopa chochote. Kwa hivyo amani ni ule utulivu, harmony. Na ndio hata katika Waibrania au Waisraeli wanasema shalom. Shalom ni ile hali ya utulivu, utulivu mkubwa, kwamba ninasikia nina utulivu, ninasikia sina hofu, sina wasiwasi ndani ya maisha yangu, mtu binafsi, pia familia. Hiyo ndiyo amani. Na hiyo amani inaweza patikana kama watu wote kweli wanaweza kuwa na hiyo hali ya utulivu bila kuwa na hofu au wasiwasi. Na kwa hivyo mtazamaji, mahali popote upo katika nchi yetu ya Kenya, na hata wale wako ambao wako diaspora nje ya Kenya, Tunatoa kanda hii au tunatoa video hii, mfululizo wa video kama 6 ambazo tutazitoa kuonyesha kwamba uchaguzi utakuja na utaenda, lakini tubaki kama Wakenya, tubaki kama watu ambao tunapendana, tubaki kama watu ambao wana umoja, na tusikubali kutumiwa na mtu yeyote kuleta fujo, kugawanya Wakenya au watu wa Mungu. Tujue kwamba wewe na mimi ni ndugu na dada, na tusikubali mtu aje afuruge amani ambayo tuko nayo kwa sasa, kwa sababu bila amani kuna fujo, kuna vita, kuna fitina, kuna masengenyo, na tunakuwa kama kondoo waliotengana ambao wamevamiwa na mbwa mwitu na wamekimbia sehemu mbalimbali. Tunaomba tuwe na amani, na amani inaweza letwa na wewe mtazamaji na mimi. Tuhubiri amani kwa matendo. Kwanza niwe na utulivu mimi mwenye mtu binafsi, niondoe labda yale ambayo yananisumbua, niondoe fikra mbaya, na hasa fikra mbaya kuhusu jirani, kuhusu mtu mwingine. Nitoe hayo mambo ambayo yananisumbua, nilete upatanisho kati yangu na jirani zangu na wale wote ambao labda tumekosana nao. Mimi mwenyewe, mimi binafsi nijisikie kwamba niko huru, sina hofu, sina wasiwasi mimi mwenyewe. Baada ya mimi mwenyewe kuwa huru na kujisikia kwamba nina utulivu wa kiakili, wa mwili na hata roho, basi familia nayo kuwe na utulivu katika familia zetu. Na ndiyo kama kanisa tunaombea familia ziwe na amani. Mahali familia zote ziko, kuwe na utulivu katika familia. Bibi, bwana, watoto, jinsi mnavyoishi mahali popote katika community ya kifamilia. Tutafute kwa njia zozote kuleta umoja na utengano, na umoja bila utengano katika familia. Na kwa hivyo jambo la kwanza, video hii ya kwanza, mimi naomba amani. Kwanza mimi niwe na amani, wewe na amani, familia zetu ziwe na amani, na hatimaye nchi yetu yote iwe na amani. Tusahau mambo ya ukabila, tusahau mambo ya dini, tusahau mambo ya vyama. Ndiyo, watu wana uhuru wa kuwa na vyama na dini, kwa sababu katiba imeweka wazi wazi uhuru. Lakini sisi tusahau hayo yote na tuhubiri amani, kwa sababu bila amani mambo mengine yote haiwezekani. Kwa hivyo yangu ya kwanza katika video hii ni kuombea amani. Video hiyo ingine, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutazungumzia upendo. Upendo, kwa sababu bila upendo tena hakuna amani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki na akubariki mahali popote upo mtazamaji, na akupe amani ya mwili na roho. Na Mwenyezi Mungu akubariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.